Kwa mziki huu wa Young Africans wa msimu huu unaiona kufika nusu finali?
Naiona bila wasiwasi, lakini kuiona kote huko inaweza kujitolea kwa 100%. Unaweza kuwa na timu nzuri lakini usifike hata robo finali. Lakini ikiwa tumejiwekea malengo na kupambana kwa 100% uwanjani, na imani finali tunaweza kufika na bila wasiwasi tunaweza kufika finali. Yeah.
Nondo, kwa mchezaji kuna form kudrop na kuna kupindi kuwa katika ubora wako zaidi.
Yeah. Yeah.
Mimi nataka nipate comment yako.
Yeah.
Juzi kati kuna mchambuzi ambaye ali comment kwamba wewe unastahili ukatwe mshahara wa miezi 3.
Yeah.
Binafsi wewe kauli ile uliipokeaje kuona mtu ambaye amesema bwana unastahili kukata, makosa yapo kwenye mpira, unastahili kweli kukatwa mshahara?
Kama maoni yake labda ndo anaona mimi nasema kwa mshahara. Kwa baada ya wewe ndio unaweza kuona labda kakosea au unaweza kuona kakosea, hiyo kwake kaona ni sahihi. Kama kaona ni sahihi basi naweza kukata mshahara miezi 3. Kama yake alichoongea ni sahihi kwake au ni kwangu mimi kwa sababu ya kazi yangu. Kwa mtu kukosea sahihi kukata miezi 3 basi naweza kukata miezi 3. Lakini mimi alichoongea nimemsamehe na sina kinyongo naye, wala siwezi kukuchukulia kuniumiza sana maoni wangu, hamna. Sababu ni maoni yake na maoni ya mchambuzi, kwa hiyo siwezi kumuingilia na siwezi kumchukia.
Kwenye msimu huu kwenye baadhi ya michezo mingi chini ya Miguel Gamondi umekuwa upate nafasi sana ya kuanza.
Yeah.
Wewe ile unaichukuliaje? Maana tofauti na ile misimu ulikuwa unacheza back to back kuanzia national team mpaka Yanga, lakini kwenye michezo mingi muhimu Nondo ulikuwa unakosekana, unaanzia bench.
Na ndo mpira, sema ndo mpira kwamba kila mwalimu atakayekuja ana watu wake ambao nani ataweza kufiti katika mfumo wangu. Kwa hiyo kukaa benchi labda hainitoi mchezoni, sababu najiandaa vizuri na imani na siku atanipa nafasi na nitacheza. Kwa hiyo kwangu mimi tu mchezoni na naocheza, naombea Mungu afanye vizuri, kwa sababu tukiwa akishinda ashindi mtu mmoja pekee, tunashinda timu na timu katika mwenyewe pia nipo ndani ya timu. Kwa hiyo ni kitu ambacho naombea Mungu kila akikaa nje na afanye vizuri ili na sisi tuweze kushinda kama timu. Yeah.
Kapteni, kuelekea mchezo huu dhidi ya Al Hilal, mashabiki wamekuwa wepesi sana kukumbuka mambo ya karibuni kuliko ya zamani. Wana kumbukumbu nzuri za kupoteza mechi mbili mfululizo. Labda una neno lolote la kuambia mashabiki kuhusu hofu yao na kikosi chao cha Young Africa ambacho kina kocha mgeni pia, lakini wanaenda kukabiliana na kikosi ambacho kimekaa muda mrefu pamoja chini ya kocha mzoefu?
Tunaambia tu kwamba ondoe hofu. Kikosi kipo imara 100%. Kwamba waje angalia tu mwalimu mpya mwenyewe kitu gani katika timu na anataka nini. Akija uwanjani tarehe 26 kila kitu atakiona hapa uwanjani. Yeah.
Ujumbe wako kwa mashabiki wa Young Africans ambao wanakufuatilia popote pale walipo.
Tunaambia tu kwamba msikate tamaa, wasikate tamaa mashabiki wetu. Kupoteza mechi mbili za ligi sio kupoteza ubingwa. Hata mwaka jana tulipoteza na tulichukua ubingwa. Kwa hiyo hii ni sehemu Champions League. Tunaomba waje kwa wingi uwanjani, wataja kufurahi tarehe 26 hapa kwa Mkapa.
Kitu gani ambacho wewe ukipendi ufurahishwi nacho kwenye industry ya mpira?
Vitu vingi tu.
Viwili ambavyo wewe havikufurahishi, yani ukivitazama kwa namna wewe ni professional unasema hii sio sawa.
Kwa mimi binafsi kama mshabiki, labda kumtukana mchezaji, kumpa maneno mabaya au labda mchambuzi kama hivyo, sababu kila mtu ana kazi yake na kila mtu wengine anakuambia kama ni kwa rais bora uingie ucheze afu angalie kama itakuwa rais. Lakini kila mmoja ana kazi yake, kwa hiyo kila mmoja amheshimu mtu na kazi yake. Kama
Kwa hiyo ile ways ya kuwasilisha wanatakiwa wairekebishe.
wairekebishe, sababu mimi ninavyokuheshimu na yeye pia heshimu kazi yako kama ninavyoheshimu kazi yako. Kwa hiyo si mdharau mtu katika kazi yake, hicho ndio basi cha muhimu.
Unadhani wanakuwa wanafanyaga labda sometimes tuzungumzie hapa wachambuzi, wanakuwa wanafanya hawajui ama wanakuwa kuna chuki ama kunakuwa na nini, yani wewe unavyofikiria sasa?
Mimi siwezi kujua kama kuna chuki au kuna nini, lakini sometimes kuna pia binadamu anaweza pia akaongea kitu ikawa kwa kia akaona kama nilivyokuambia ikaona sahihi kwa mtu mwingine kikamkwaza. Kwa hiyo kama kabla hajaongea afikirie mara mbili zaidi. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kila
Asante.
.